Okay, first of all, my real name is Casey Mboya.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, I'm a Luo lady, a strong Luo lady, even at heart.
Uh-huh. Eh?
Yeah, most importantly, I'm a mother.
Uh-huh. Wow.
Yeah, I am a career woman, a mother.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I multitask in between.
Yeah, everything in Nairobi.
Yeah.
Uh-huh. So your name is not Lupita as people think.
No.
Mm-hmm.
My name is Casey. Okay, some people thought that, according to some people, they thought that I look like Lupita.
Yes.
So personally, I'm not quite sure about that, but I decided to embrace the name because now, if people give me the name, who am I to reject it?
Mm-hmm. Yeah. So ni si eti ni jina wewe ndio ulijipatia?
Yeah. No.
Mm-hmm.
Like the streets ndio zilinipea hiyo jina.
Mm-hmm.
Yeah, like I remember there was a day, okay, growing up, vile nilikuwa juu, I grew up in Kisumu.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
So as I was growing up, saa zingine when I go to town, hapo Kibuye nini, people used to call me Lupita, Lupita, Lupita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I was like, kwani what is going on?
Mm-hmm.
So me, I just thought like ni jokes too.
Yeah. Uh-huh.
But now, there was a day yenye nilikuwa na shoot Eldoret.
Uh-huh.
So unajua ile harakati ya kumaliza shoot, then I was going to change.
Yes.
Ilikuwa, it happened around a supermarket called Naivas.
Mm-hmm.
So tumemaliza kushoot, tuna discuss how the shoot went with my team.
How the shoot was. Yeah.
So kidogo kidogo mtu kutoka Naivas akaanza kushout Lupita, na unajua ni place yenye hakuna like haiko imeshika bado.
Mm. Mm. Uh-huh. Yeah.
So kidogo mtu akaanza kushout Lupita, Lupita, and I was like, kwani
Mm-hmm. Mm-hmm. Na saa hiyo Lupita yule Nyong'o pia ako huku. Uh-huh.
like yes, yako tu anafanya vitu zake, but mi sikuwa bado nimeembrace.
Like the name was big at that time. Mm-hmm.
So mi pia nilikuwa tu like nilishtuka like nani huyu anani nilikuwa natumia hiyo jina but haikuwa bado ime pick, like sikuwa bado na hiyo reach.
Yeah. Uh-huh.
So nashtuka ai, so like unajua mtu akikuta mwenye si wewe like ah, si mimi.
Yeah, yeah.
So venye naendelea kuassume hivyo tena watu wengine tena wakiniona wananiita hivyo, like nilikuwa shocked, like siku expect.
Uh-huh.
Na hiyo ilipata kama a few minutes before that we were with my videographer, the director, sasa mwenye alikuwa na direct mwenye tunafanya videos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Na alisema tu kitu yani tu kimchezo mchezo, unajua Mungu anaweza onekania huyo msichana.
Mm.
And a few minutes later, sasa tukienda tu kumalizia sasa, and that happened.
After, uh-huh.
So like bado nimeshtuka, akiani angoma dhi mbele kidogo kidogo.
Yeah. Uh-huh. Everybody's reacting.
Like venye huyu alishashout hivyo, watu wakaanza kuniangalia like hadi nikakuwa confused nini inaendelea hapa.
Uh-huh.
Within like 2 minutes over 5 people walikuwa wamenisurround.
Mm-hmm.
Kila mtu ako na kamera, kila mtu ana record, like hadi siwezi hata unaona maflash kila mahali, jam ikakuwa hapo, yani sasa magari hadi hazipiti.
Eh, eh, uh-huh. Oh, it was kwa barabara.
Ilikuwa hapo kwa barabara, sisi tu tulikuwa tumesimama, yani sasa we were like, wow, what is going on?
Mm-hmm. What's happening?
So tukasema niko confused, but sasa ile team yangu like the videographers and everything, ndio watu walikuwa wamejaa.
Mm-hmm.
Sasa wakasema bas, sasa hii ndio moment sasa tuishoot.
This is the moment. Uh-huh.
Sasa unajua hatungeweza ishoot pia juu watu wamejaa, yani sasa yani cameraman sasa ilibidi yani sasa wa create like njia niweze kupita at least.
Yeah. Yeah. Mm. Space.
Juu sasa watu wamestop, like I was like, hey, what's going on?
Uh-huh.
Like sikuelewa kabisa.
Yeah. Uh-huh.
So like when I was now trying to pass the space, juu unajua pia watu hata wakikucelebrate kuna watu pia sasa they can harm you. So I had to leave that nini, juu sikuwa nimetembea na security at that time.
Yeah, sure. So, security and safety. Mm-hmm.
So nikijaribu kutoka like kwa hiyo crowd, sasa ndio cameraman mwenye alikuwa ameshatangulia mbele akacapture yani zile the last moments, but it was crazy.
Uh-huh. It was crazy. Uh-huh.
Yeah, so after hiyo nikaenda nikakaa chini nikajiuliza, ama ni Mungu anajaribu kucommunicate na mimi, unaona?
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
So nikasema tu sawa, wacha ni embrace hivyo vile wameshanipea.
Mm-hmm. So at that time, hata online ne pok ichako luongori ni Lupita.
Nilikuwa yani ushaona ile jina yenye tu yani unabahatisha. I was like sikuwa bado nimedecide like nataka jina gani.
Uh-huh.
Sikuwa nimedecide like nataka gani ndio ikuwe permanent, unaona?
Yeah. Mm-hmm.
So vile wakaanza hivyo, si mimi nikasema sasa wacha tu ikuwe ni hivyo sasa.
That day sasa. Mm-hmm.
Na juu nimegrow Kisumu nikasema si sasa Nyakisumo.
Yeah.
Ikaingia tu hivyo na ikakuwa hivyo sasa.
So that night, how did you feel? The whole eh.
Hiyo siku yenye hizo vitu zilifanyika. Like nilikuwa unajua mimi I always process things slowly. Me like I was like, nini iliendelea pale, like in real sense what really went on?
Uh-huh. Mm. Mm.
Yeah, I questioned myself for a few days.
And then your team sasa wanasemaje?
Sasa walikuwa tu like hata hawaku expect.
Mm-hmm. Yeah, because it was out of nowhere.
Hawaku expect si tulikuwa tu tuna shoot kawaida.
Mm.
Nilikuwa tu nishaanza hiyo story yangu ya street modeling, but haikuwa yani imeenda hivyo hivyo viral and whatever.
Yeah. Mm-hmm. Viral and yeah.
So sisi it was just a normal day in the office for us. Tulikuwa tu tuna shoot.
Mm-hmm. Yes.
And then that happened. They were like, Yeah, this thing now you should go ahead with this, like usi stop, zidi nayo.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. And then now they posted the video that they took.
Yeah, so kenye ilifanya sasa hii kitu iende ni unaona wale watu wenye walikuwa pale, watu walikuwa wanachukua videos wakipost.
Mm-hmm. Uh-huh.
Wanachukua videos wakipost.
Oh, Lupita, wana Lupita, Lupita.
Sasa kila Lupita look alike, Lupita, is this Lupita or her look alike? Is this Lupita or her look alike?
Uh-huh. Uh-huh.
So kila mtu amepost, ile kitu imeshaenda. So me by the time mi nilipost yangu after a few days because sikuwa bado nimeelewa nini inaendelea.
Yeah. Yeah.
So me after kupost, like it was a big deal, but I was like, sasa hii kitu ikikuja hivyo, yani reception itakuwaje?
It was not a big deal to you.
I was worried.
Yeah.
So by the time mi nilipost yangu, so sasa watu walikuja yani sasa for confirmation kwa account yangu sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But zile post zenye watu walikuwa na post, nikwambia it was over 5K people, like people were many.
Yeah.
Like ilikuwa hadi jam hadi magari, yani from hapo Naivas hadi huko mbele, hadi watu wanashindwa nini naendelea huko mbele.
Zilikuwa zishaenda. Eh, eh.
So me I was like, okay, sawa, let me just post it.
Mm-hmm.
So wale watu wenye walikuwa kwa hiyo area ndo walimake hiyo kitu ikaenda hivyo viral.
Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Ikaenda viral, yeah.
Yeah, so ni God tu hivyo.
And then now from there, koro iamua ni you want to make it consistent.
Yeah. Sasa nikakuwa tu consistent sasa.
Mm-hmm.
Naendelea tu kupost mavideo zangu hivyo.
So at that time koro noyudo kise change nying to Lupita Nyakisumo.
Sasa nika change venye nilipost hiyo yangu, sasa ikabidi ni change jina sasa.
Mm. You change. Uh-huh. Yeah.
So sikaanza tu hivyo, watu wanaanza kunifollow ni nini, wenye wananirecommend pia kwa brands hivyo hivyo, ndio imekuwa journey yenye si smooth, but yeah, tunapambana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah.